Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia katika channel hii ya Mikono ya Kristo, ninapenda kukushukuru kwa kutenga muda wako kufuatilia mafundisho katika kipindi hiki cha Neno la Maarifa. Basi nasema asante sana kwa maana umetenga muda wako, nami nimwombe Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa kufuatilia mafundisho mbalimbali katika channel hii ya Mikono ya Kristo kwenye kipindi hiki bora kabisa cha Neno la Maarifa. Leo katika kipindi hiki cha Neno la Maarifa tutakuwa na somo linalohusu ndoa. Nimeandaa somo zuri kabisa linalohusu ndoa, lakini katika somo hili nimewalenga wale wote ambao ndoa ziko katika hatari ya kuvunjika, ama ndoa zimeshavunjika, ama wengine ndoa zao zinaning'inia, wameshaanza kulala mzungu wa nne, na wengine wameshaanza kulala vyumba tofauti. Hasa watu wa namna hiyo ndio nimewaandalia somo hili, na hasa somo la leo litaeleza baadhi ya sababu, na ni sababu muhimu sana ambazo zimechangia sana ndoa kuvunjika, zimechangia sana ndoa kuvunjika. Basi kupitia sababu hizo utajifunza kwamba kati ya sababu hizo moja ama zaidi ya moja ndiyo chanzo cha ndoa yako kufika hapo ulipo. Sasa baada ya kukueleza hizo sababu, nitakueleza pia njia ya kutumia ili ndoa yako ipate kurudi kama ilivyokuwa hapo awali ama hapo zamani. Kuna watu wanafikiri mambo hayawezekani, lakini elewa ujumbe huu unatoka kwa Mungu mwenyewe, na kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu ambacho hakiwezekani, vyote vinawezekana. Muamini Yesu Kristo atakupigania hata kama ndoa yako imefikia katika hali mbaya kiasi gani. Mungu ndiye mwenye kujua, naye anazijua njia mbalimbali ambazo zinaweza kukusaidia kuifanya ndoa yako kurudi pale ambapo ilipokuwa zamani. Usiende mbali, tunakwenda kupata mapumziko mafupi kisha tutarejea. Baada ya kupata mapumziko mafupi, sasa twende moja kwa moja katika somo letu la leo. Bila kupoteza muda, twende tukaone mada ambazo nimeziweka katika somo hili ili uweze kubarikiwa mtu wa Mungu. Mada yetu ya leo inasema, tambua mambo yanayosababisha wanandoa kufarakana mpaka kufikia ndoa nyingi kuvunjika. Ziko sababu nyingi sana ambazo zimesababisha ndoa nyingi sana zimevunjika, lakini leo hii nimekuandalia sababu muhimu, sababu muhimu. Kati ya sababu hizo, kama si moja ama nyinginezo nyingi, itakuwa ndiyo chanzo kilichosababisha ndoa yako kufikia hapo ilipo. Kwanza kabisa tuelewe, matatizo ya ndoa ni changamoto, yani ni matatizo kama yalivyo matatizo mengine. Lakini kwenye ndoa kuna changamoto moja kubwa sana ambayo wanandoa wengi hawajagundua kwamba shida ni nini. Yaani mtu alipoangukia ndio anafikiri tatizo ndio liko hapo. Yaani changamoto alipoenda kuiona ndipo amegundua kwamba tatizo liko hapo. Kumbe tatizo lilianza nyuma, tena pengine nyuma sana. Hawakuona chanzo cha tatizo, wamekuja kuona matokeo ya tatizo. Mwili wa binadamu ukihisi unaumwa, maana yake ni kwamba tayari ulishaanza kuumwa zamani. Ndio maana unaponyanyuka kwenda kumtafuta daktari alipo, maana yake wewe sio ndio unaumwa, ila ulishaanza kuumwa zamani. Sasa matokeo yameonekana. Na matatizo mengi ambayo yamesababisha ndoa zimevunjika ni matokeo ambayo sio rasmi. Mfano, umeona labda kuna tatizo la kuchepuka, yaani mtu ametafuta mwanaume mwingine ama mtu ametafuta mwanamke mwingine, na wewe ukazipata taarifa na ukazishuhudia, labda mume wako ana mwanamke mwingine na ukamshuhudia dhahiri shahiri kwamba anafanya tendo hilo. Sasa hapo ndipo pataposababisha labda ndoa ianze kuingia kwenye migogoro, hata kama huko nyuma ilikuwa kwenye migogoro.
Sasa kilichoonekana si ametoka na mwanamke mwingine, lakini ukija kuchunguza sasa kwenye ndoa, ndicho naenda kukifundisha vizuri kabisa. Chanzo mara nyingi hakiwi hicho ambacho kimeonekana, kunakuwa kuna chanzo nyuma yake kilichosababisha hayo matokeo. Sasa hauwezi kudhibiti kosa lolote au tatizo lolote kwa picha ambayo unaiona mbele yako bila kujua chanzo halisi cha tatizo hilo. Na ndiyo familia nyingi zimeingia kwenye migogoro na kwenye migongano kwa sababu kama hizo. Sasa leo nitakwenda kuelekeza ama nitafundisha baadhi ya mambo ambayo yanasababisha ama yamesababisha ndoa imefikia hapo ilipo. Mpendwa unanitazama, yupo ndugu yako, yuko rafiki yako, yuko dada, yuko kaka, ama wewe mwenyewe una tatizo kama hilo, nisikilize kwa makini, utapata kunielewa. Ndoa ina kitu kinaitwa mfumo. Mfumo wa maisha ya ndoa. Yaani unapoingia kwenye ndoa, elewa ndoa ni taasisi, na ndoa kama taasisi inayo mfumo. Ili uishi salama ndani ya ndoa, lazima uelewe mfumo wa ndoa ama miiko ya ndoa. Sasa watu wengi wanaingia kwenye ndoa wasielewe mifumo ama wanaipuuzia mifumo, wakifikiri ndoa ina namna nyingine ya kuendesha, labda kisasa zaidi ama kinamna nyingine zaidi. No, ndoa ni ile ile tangu ilipoumbwa kadiri ya mpango wa Mungu. Maana ndoa ipo kadiri ya mpango wa Mungu. Kwa hiyo ukitoka nje ya mpango wa Mungu, maana yake ni nini? Maana yake unatoka nje ya mfumo wa ndoa. Kwa ukitoka nje ya mfumo wa ndoa, moja kwa moja ni lazima uingie kwenye matatizo. Ndoa haina fashion, wala ndoa haina mfumo tofauti na mfumo wake halisi ambao mwongozo tunaweza kupata kwenye kitabu cha kitakatifu ambacho ni Biblia. Biblia imeelekeza vitu vingi sana na vya muhimu sana katika ndoa. Naomba twende tukasome sasa kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza aya 27 hadi 28. Aya 27 inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Kwa mfano wa Mungu aliwaumba, mwanamke na mwanaume aliwaumba. Hapa lazima uelewe uzito wa hili neno kwamba Mungu aliumba mtu kwa mfano wake. Kumbe sisi sote ni mfano wa Mwenyezi Mungu. Ametuumba kwa mfano wake. Maana yake tuna sifa inayofanana na yeye katika maumbo. Kwa hivyo unapokuwa na mwenzio yeyote, ujue huyo ni mfano wa Mungu. Yaani we mke, elewa mume wako ni mfano wa Mungu. Na we mume, elewa mke wako ni mfano wa Mungu. Ukilielewa hili vizuri, ukalishika na kuliishi, maana yake moja kwa moja kuna baadhi ya mambo huwezi kuyaruhusu yatokee. Utajitahidi kujizuia ili yasitokee, kwa maana nyote mmeumbwa ama sote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Chochote kilichoumbwa kwa mfano wa Mungu lazima kiheshimiwe, maana Mungu ndiye amekiumba kwa mfano wake. Ni kwa upendeleo, sio kwa ajili yako peke yako, wala sio kwa ajili ya mwingine peke yake. Ni kwa upendeleo kwa kila mmoja. Kwa hiyo tunaona hapa Mungu ameumba watu kwa mfano wake, mke kwa mume. Twende kwenye aya 28. Inasema Mungu akawabarikia. Kumbe alipowaumba akawabarikia. Hao mke na mume walipoumbwa wakabarikiwa, akawabarikia. Neno baraka ni kitu ambacho chema. Baraka ni kitu chema. Hakuna baraka ambayo inahuzunisha. Kwa hiyo ukibarikiwa, maanake wewe ni mbarikiwa. Mwenye kubarikiwa ataziona neema mbalimbali kwa sababu amebarikiwa. Sasa ndoa imebarikiwa. Sasa kilichobarikiwa tangu lini ikawa ni tatizo? Haiwezekani. Haiwezekani kitu kikabarikiwa alafu kikawa tatizo. Kwa maana hiyo tunaenda moja kwa moja kujua kwamba ndoa ni baraka. Lakini baada ya kuwabarikia akasema, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho Juu ya nchi. Sasa mwanadamu anapewa mamlaka ya kutawala, na hapa amesema zaeni mkaongezeke. Yaani kila agizo hapa lilimgusa kila mmoja, mke na mume. Hamna mtu ambaye aliwekwa balance ya peke yake. Liligusa kila mmoja, yani mke na mume. Sasa kwa nini nimependa kusoma hii mwanzoni kabisa tuelewe? Naanza kuelezea. Nataka nianze kuelezea mfumo. Kuna mamlaka hapa, kuna baraka, lakini kuna watu ndoa zenu zimefikia hapo zilipo kwa sababu ya chanzo cha ndoa. Hebu jiulize, mahusiano yako ulianzaje? Yaani mahusiano yako wewe ulipoanza kwenda kutafuta mchumba, mchumba ukaja process ya ndoa, ndoa mkaingia kwenye familia. Hiyo process, yani huo mfumo ulitumia mfumo gani? Sasa ukifuatilia vipindi vyetu, kuna somo linafundisha namna ya kuingia kwenye ndoa, linakufundisha jinsi ya kujipanga kuingia kwenye ndoa. Lakini pia kuna somo linafundisha habari ya watu ambao mnaishi kwenye ndoa katika utakatifu wa Mungu, ndoa zina amani, muendelee kutunza amani iliyopo. Mimi leo ninafundisha wale ambao ndoa zimeshaingia kwenye matatizo, namna gani zinaweza kurudi katika hali ya kawaida. Sasa tafakari mfumo huo uliingiaje? Yaani kuna wanawake mlienda kwa waganga wa kienyeji, mkapewa dawa za kupuliza, mkapewa dawa za kupaka ili muonekane. Yaani kiufupi mmeingia kwenye ndoa na mazingaombwe. Mwanaume anakuona jinsi anavyokuona, tayari umeshajifanyia mazingaombwe, anakuchukua, anakuchumbia, anakuoa, anakuweka ndani. Yale mazingaombwe yakishaanza kupungua na kuisha, umo ndani lazima vita inyanyuke. Usilalamike kwa sababu wewe ndio umeinua hayo mazingaombwe ndani ya familia yako, kwa sababu uliingia kwenye ndoa kwa mfumo wa giza. Vivyo hivyo wapo wanaume, mmeona wanawake wazuri, mmevutiwa nao, pengine wanazo mali, mkaenda kwa waganga wa kienyeji, mkaenda kuwateka, mkawachota akili, mkawazubaisha, ukaenda kuchumbia akakukubali, mmeenda kwenye ndoa, mmefunga ndoa, mmeenda kwenye familia, maisha yameanza, mazingaombwe yameisha. Sasa inakuja ile hali halisi ya maisha yenu, lazima ndani kwenu kunakuwa kuna mvurugiko. Sasa yatapokuja haya hali halisi, haichagui itakuja kwa namna gani. Mmoja anaweza akaanza tu kususa kupika, kususa kuongea na wewe, anaweza kaa tu mjeuri ndani ya nyumba. Unaona ujeuri, unasahau kwamba uliingia kwenye ndoa kwa mazingaombwe, uliingia kwa kutumia ushirikina. Sasa ushirikina, uchawi, ile nguvu imeisha, imekuja nguvu halisi. Lazima kitaibuka kitu kilicho halisi ambacho wewe hukuwa unakijua. Sasa unaanza kulalamika, ndoa yangu imefika hapa, mwenzangu afanye A, mwenzangu afanye B, zamani hakuwa hivi, zamani alikuwa vile. Sio zamani hakuwa hivi wala zamani alikuwa vile. Kesi ni kwamba wewe ndio umesababisha hayo mazingaombwe. Kwa hiyo usimlaumu yoyote, mrejee Mungu wa mbinguni, atakusaidia. Unahitaji kufanya toba katika jambo hilo na kuiangalia ndoa hiyo ilikuwa ni ndoa halisi. Unajua ndoa anayefungisha ni Mungu mwenyewe. Yaani ndoa ni muhuri unaopigwa duniani na mbinguni. Sasa zipo ndoa ambazo kimsingi hazikupigwa muhuri mbinguni, zimepigwa muhuri duniani. Hili ni tatizo kubwa sana. Hiyo maana yake kitafasiri katika ulimwengu wa kiroho mbele ya Mungu, hapo hakuna ndoa. Tafuta watumishi wa Mungu, watakusaidia, watakusikiliza, watasali na wewe, watafunga na kuomba kwa ajili ya kuomba toba kwa ajili yako na kusikia Roho Mtakatifu anaelekeza nini juu ya tatizo kama hilo. Maana matatizo kama haya anayetatua pia ni Mungu mwenyewe, sio matatizo ya kibinadamu. Haya ni matatizo ya kiroho. Sio swala mimi kukusikiza unachosema tu nikakujibu. Kuna wakati nahitaji kumuuliza Roho Mtakatifu anaamua nini juu ya kesi kama hiyo. Ndipo hapo sasa unapoona umuhimu ama ndipo umuhimu wa kufuatilia vipindi katika channel kama ya Mikono ya Kristo kwenye kipindi cha Neno la Maarifa. Unaona hizo namba tumeziweka hapo nyuma kwa ajili ya nini? Huduma, namba za huduma. Utakapoona hapa sasa haiwezekani, piga tukuhudumie. Bure kabisa tutakuhudumia, tutakusikiliza, tutakushauri na naamini Mungu atakutendea muujiza. Maana kazi yote ya Mungu anayefanya ni mwenyewe. Sisi tunabaki watumishi wake tu ambaye tunatumwa kuifanya kazi kama kufundisha, kuinjilisha, kuponya na mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo unaona mtu umeingia kwenye mazingaombwe mwenyewe. Inasikitisha, wapo Wakristo wanakwenda kanisani kufunga ndoa na waganga wa kienyeji. Ipo. Nafikiri unayesikiliza unao shuhuda au watu wengine mna shuhuda za namna hii.
Eti kwa sababu uliambiwa sijui familia ile ikoje, ama kwa sababu ukaambiwa yule alishakuwa na mahusiano na mtu fulani, hiyo ndoa lazima itavunjika. Yaani unasikia stori za kusadikika, unaambiwa hiyo ndoa bila nguvu za giza haiwezekani. Na unaenda kweli kwa mganga, unaogopa kufunga ndoa, unafika kanisani, umembeba mganga wako. Sasa ndugu yangu, hiyo ndoa ni ya kishirikina au ndoa ya Mungu? Umekwenda kanisani na mganga, sasa pale baraka zatoka wapi? Kwa mganga au kwa Mungu? Ndizo ndoa ambazo zinaletaga mashaka sana dunia hii ya leo. Sasa ukiingia na mganga kanisani, wewe unachokimaanisha nini? Hiyo ndoa itadumu? Sasa haya mganga wewe unaweza kuyasahau, mnaweza kukaa miaka 5 6 mkasahau kwamba mliingia na mganga kanisani, ama mmoja wenu alifanya tendo hilo akasahau kwamba aliingia na mganga kanisani. Baadaye kuna mambo yataibuka katika ulimwengu wa kwa sababu tu ni nguvu ya giza ilitumika katika kufunga ndoa. Utaona hicho kitu ambacho kimetokea wakati huo ndio tatizo, kumbe tatizo lilianzisha wewe mwenyewe. Njia uliyotumia kuanzisha mahusiano yako kufikia uchumba mpaka ndoa ina mahusiano makubwa sana na maisha yako ya ndoa. So Mungu anasema hawezi kukupa jaribu likakushinda. Kwa hiyo ukiona jaribu linashindikana, ipo sababu ya kushindikana kwa jaribu. Ipo sababu ya kushindikana kwa jaribu. Kwa hivyo ndugu yangu, nimeanza mapema nikueleze kwamba kabla sijaenda kufundisha zaidi, kama we ni mtu ambaye ulishiriki katika mfumo huu ambao nimeusema, wewe unahitaji toba. Kwanza kabisa ni toba. Lakini pili, kesi kama ya kwako inahitaji watumishi wa Mungu wakusikilize zaidi na zaidi, ilikuwaje? Maana kwenye mambo haya kuna kushauriwa na watu, alafu kuna kuamua mwenyewe. Kila tatizo na namna yake ya kufanya nini, ya kusuluhisha. Kama uliamua mwenyewe kuna njia yake, lakini kama ulipata shinikizo pia kuna njia yake. Kuna vitu vingi vya kukushauri. Kwa hiyo kama unajua kabisa ulishawahi kufanya kitu kama hicho ambacho nimekisema, alafu ndoa yako imeingia kwenye matatizo, mmeshaachana, mmeshafarakana, mnalala mzungu wa nne, mnalala kila mtu chumba chake, hakuna hani, hakuna bebi, yani kuna mvua ya moto inawaka ndani ya nyumba, imekuwa kama tanuru. Nisikilize, chukua namba hizo, ziko namba hizo, piga iko namba WhatsApp hapo, tuma message, tutakuhudumia. Lakini ninakushauri upige zaidi kuliko kutuma message, kwa sababu message zinakuwa nyingi, tunashindwa kukuhudumia kwa wakati. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo linasababisha ndoa nyingi kuvunjika. Jambo jingine ambalo linasababisha ndoa kufikia katika hali mbaya, mafarakano yasiyokuwa na mwisho, mpaka kufikia kuvunjika kwa ndoa, kutengana, kama nilivyosema hapo awali, ni uwajibikaji. Uwajibikaji, kutokuelewa majukumu ya kila mmoja. Katika ndoa kila mmoja anayo majukumu, lakini katika majukumu hayo kuna majukumu ambayo kimsingi yanaweza kuingiliana kulingana na jinsi mtakavyokubaliana, lakini kuna vitu ambavyo ni ngumu sana kuingiliana kama tutafuata mfumo na maelekezo ya ndoa kadiri ya mpango wa Mungu. Yaani ni ngumu sana kuingiliana. Kwa mfano, mwenye jukumu la kubeba ujauzito ni mwanamke, haiwezi kuwa tofauti na hapo. Huo ni mfano mdogo tu ambao mimi nimesema. Mwenye kuweza kusababisha mimba ikatungwa ni mwanaume. Vitu hivi haviwezi kabisa kubadilika, haviwezekani. Basi kama ilivyo vitu hivi haviwezi kubadilika na mambo haya hayawezi kubadilika, na kuna mambo mengine ya muhimu sana ambayo jitahidi usiingilie hiyo nafasi. Yaani inawezekana katika ulimwengu wa mwili, lakini kiroho ina shida ama kimatokeo ina shida. Yaani usijaribu kuingilia, jaribu kukaa kwenye nafasi yako. Na kila mmoja ana nafasi iliyo muhimu sana kwa mwenzie. Ndio maana ni mwili mmoja. Uelewa kwamba haya yote yamekuja kwa sababu mwili ni huu mmoja. Kwa hiyo katika mwili mmoja kuna utendaji kazi. Unaona vidole hivi ni vitano. Lakini vidole hivi kila kimoja kuna ukamataji wake. Ukishika peni, hiki hakiwezi kushika peni. Kuna kidole kinaweza kushika peni, penseli, kalamu kinaweza, si ndio? Kuna hapa kidole kinasababisha kufinyanga tonge la ugali, si ndio? Hivyo ndio majukumu hayo. Kwa hiyo hivi vidole, kila kidole kina jukumu lake. Sasa elewa mfumo wa vidole ulivyo, ndivyo mfumo wa maisha ya ndoa ulivyo. Usiingilie majukumu ambayo si ya kwako kimsingi, ama mpaka mtakapokubaliana. Yaani yeyote usiingie katika majukumu ambayo sio ya kwako kimsingi, ama mtakapokubaliana katika majukumu hayo, ili isije ikaleta shida. Mfano mwingine, pikipiki.
Pikipiki ina tairi mbili, lakini katika tairi zile za mbili, kila tairi ina kazi yake. Pikipiki ya matairi mawili. Hii tairi ya nyuma ndio inazungusha pikipiki na ndio kimsingi inabeba mzigo mkubwa kuliko ya mbele. Na kwenye ndoa kuko hivyo hivyo, kimsingi inabeba mzigo mkubwa kuliko ya mbele. Lakini nakwambia haiwezekani ukaitoa tairi yoyote katika pikipiki, pikipiki katembea. Haiwezekani, haiwezekani. Lazima tairi moja iwepo. Hata hii tairi ya mbele naona haina hata cheni ya kwenda kuzungusha. Yenyewe ni kama inapelekwa pelekwa tu, lakini ndio inakata kona hiyo ujue. Ndio inakata kona, yaani ndio inaongoza njia. Kwa elewa kwamba yapo majukumu. Kila mmoja apite katika laini yake. Ukikaa katika laini ya mwenzio, hapa pana tatizo kubwa katika maisha ya ndoa. Yaani kuna hatua zinafanyika hapa, watu wanaona kwamba mimi naweza nikafanya hili, na huyu anasema mimi naweza nikafanya hili, lakini kiutaratibu haitakiwi. Na ndio maana maswaibu au matatizo mengi yametokea hapa kwenye majukumu. Yaani haya mengine ni msingi, lakini hapa mfumo huu, katika mfumo eneo hili lina shida kubwa sana. Tupitie kitabu cha Waefeso sura ya 5 aya 22. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Neno hili linatafasiriwa vibaya. Unajua neno utii, yani utii, utii na unyenyekevu ni vitu vinaendana. Hauwezi kuwa mtii usiwe mnyenyekevu. Kwa hiyo kuna utii na unyenyekevu, yani hapa kuna ugonjwa wa kutokutii na kuna ugonjwa wa kutokuwa mnyenyekevu, hali ya kuwa hakuna hasara yoyote. Yaani mwanadamu tu anaofanya moyo wake unakuwa mgumu, hataki tu kuelewa, mimi ndio mimi na mimi naweza nikafanya. Nisikilize, Mungu aliposema muwatii waume zenu, neno ni utii, na kutii sio kudharaulika wala kudharauliwa. Wewe mwanaume nisikilize, yaani utii haimaanishi kuburuzana, sio maana yake kuburuzana, sio maana yake we ndio kila kitu, ila katika nafasi, kwa sababu Mungu amekupa nafasi. Mwanaume amekupa nafasi ya kuwa kichwa katika familia. Kichwa maana yake nini? Ya kuwa kiongozi katika familia. Kiongozi maana yake nini? Ni kuongoza. Kuongoza ni nini? Ni kukaa mstari wa mbele. Yesu aliwaambia wale wafuasi wake wakati wanauliza nani ni mkubwa kuliko mwingine, akawaambia anayetaka kuwa mkubwa ajue ndiye atakayekuwa mdogo kati ya wote. Sentensi hii inakuja kufanana na hapa vile vile. Unapokuwa kiongozi, maana yake unakuwa upo chini kuliko wengine, kwa maana yani wewe unajali maslahi yao unaowaongoza kuliko maslahi yako mwenyewe. Inatakiwa iwe hivyo. Sasa kama kiongozi, maana yake unaitazama familia tunaelekea wapi? Sasa kwenye kuelekea wapi kuna msaidizi ambaye mnashauriana sasa tuende vipi? Mimi naona mnafika muafaka katika kuzungumza, lakini mnaposhauriana, unayoshauriana naye aelewe kwamba we ni kiongozi. Yaani kiongozi maana yake kuna wakati anasema hebu naomba tufuate njia hii, kubalianeni, kwa sababu Mungu akishatoa uongozi maana yake ni lango. Yaani uongozi ni lango. Hata kama wakati mwingine unaweza mkuona kama anakosea, huyo ndiye lango ambayo Kristo amempa hayo majukumu. Sio kwa sababu ya kunyanyasa, ila kwa sababu ya kuwa chini kuliko wengine. Kwa hiyo mume, yani maana yake anakuwa chini kuliko wengine, kwa maana unapoongoza lazima wale unaowaongoza wakutazame wewe. Kwa wanapokutazama wewe, lazima upite katika njia iliyo sahihi. Kwa hiyo mwanaume unielewe, unaposema mnatakiwa wanawake kutii waume, muelewe kwamba mna jukumu hilo, kwamba nyinyi ni wadogo katika nini? Uongozaji. Yani kwa maana mnatakiwa muwe wadogo, yani kwa kuwashirikisha watu kuona kwamba wanatakiwa wawe salama kila wakati. Kwa hiyo unasema cha kwanza ni wao, cha pili ni wao, cha tatu unaweza kuwa wewe, kwamba wamekula, nyumba iko salama, mambo mengine yako vizuri. Hiyo ndiyo maana. Kwa hiyo mwanamke unapoambiwa utii, umeambiwa utii kwa sababu huyu amepewa majukumu ya uongozi. Uongozi sio lele mama, sio kitu cha mchezo, ni kitu ambacho ni kizito, ni majukumu mazito. Sio nayo yasema hapa. Yaani kwamba hakikisha huku nyinyi mambo yenu yote yako salama, ndio ya kwake yaende. Hiyo ndio tafasiri halisi ya uongozi. Kiongozi ni kuongoza.
Kutawala ni kutawala. Yaani mtawala anaweza kuwa kiongozi na mtawala anaweza kuwa asiwe kiongozi. Lakini kiongozi anabaki kuwa kiongozi, lazima aongoze. Mtawala anaweza asiongoze akatawala. Ndio maana kuna watawala wanatawala kwa mabavu. Kuna watawala nasikia madikteta, hao wote ni utawala, lakini hakuna kiongozi dikteta. Hakuna kiongozi anayeongoza kwa mabavu. Huyo sio kiongozi. Kiongozi ni front line, yani inakaa mbele. Tunafagia hivi, tunalima hivi, tunafyeka hivi, tunafanya kazi hivi, shuleni wanakwenda hivi. Huyo ndio kiongozi, anakaa mstari wa mbele. Mimi nafikiri kama kiongozi katika familia, ukikaa katika eneo lako, na hasa mwanaume, kwa sababu wewe ndio mchokozi wa ndoa. Hii nimeisema vizuri tu, hata huko mbele ya safari nazungumza jambo hili. Mwanaume ndio mchokozi wa ndoa, ndiye anakwenda kuchumbia, maana anaichokoza ndoa. Kama unaichokoza ndoa, ujue mke anaweza kuwa kama bendera. Kile unachokifanya wewe ndicho anaweza kukifuata kwa 99%. Kwa hiyo ukipotea mahali, ujue kabisa na yeye atapotea, kwa sababu anakufuata wewe. Na kesi nyingi ambazo tumekutana nazo, unakuta mwanamke alikuwa anaenda vizuri tu, mwanaume akamwangusha mwanamke kwa kukosa uaminifu huko, yani uongozi ukamshinda, huku mwanamke akadondoka. Elewa hilo. Hapa nimesema pana tatizo kubwa sana, nitajaribu kulifafanua ili tu nieleweke na watu waelewe, wapate kufunguliwa. Ila nashauri, naendelea kushauri, hata iweje usikae kwenye laini ya mwenzio. Tafuta namna ya kumsaidia mwenzie aliyeanguka arudi kwenye laini yake. Usireplace laini yake ukataka atoke yeye ukae wewe. Ugonjwa huo ama maamuzi hayo, nina hakika amepelekea ndoa yako imefikia hapo ilipo, ama kama si hivyo yatapelekea ufikie ndoa yako huko inakoendelea, inapoelekea itaelekea katika matatizo kwa maamuzi yako, ndoa yako haitakuwa salama. Yaani usikae kwenye nafasi ya mwenzio. Kama ameanguka, tafuta namna ya kumshauri ili arudi katika nafasi yake ile ambayo Mungu amemwekea, kwa sababu nafasi imewekwa na nani? Na Mungu. Nimejaribu kueleza hiyo aya ili tuelewane vizuri. Nimesikia muwatii waume zenu, nimeeleza vizuri. Utii ni kwa sababu ya kwanza anayo mamlaka ambayo Mungu amempa, sio kwa sababu wewe ni dhaifu, yeye ni bora. Hiyo ikae vizuri katika akili ya kila mmoja. Na haya ndio yanasababisha ndoa zimefikia hapa zilizofikia, vurugu zimekuwa nyingi. Yaani ukisikia unamtii sio kwa sababu ni bora, kila mmoja ni bora kwa mwenzie, ila kwa sababu ya nafasi alionayo, onesha utii kwamba yeye atakachosema uwe unatii. Hata kama mnashauriana, mshauriane kwa utii na unyenyekevu. Bwana, mume wangu, mbona kama hiki ulichoniambia hakiko sawa sawa? Sasa kuna wale wenzangu na mimi kama redio mbayo, yani kama radi. Hiyo haitakiwi ndugu yangu, huo sio utii. Hata kama ameanguka, wewe nyenyekea. Kwenye ugomvi siku zote, wewe hata ukija umepanic kiasi gani, mimi nikinyenyekea ugomvi lazima utapoa. Hautakuwa kama utakavyokuwa mimi, wewe unaniongelesha na mimi naongea, inakuwa ni disaster kubwa. Hapo mnaweza mkapigana ngumi, mkaumizana, mkachomana visu, mnasikia hata mauaji yanatokea ni kwa sababu hiyo. Kwa hiyo mwenzako anapokosea, mrejeshe kwenye laini yake. Wewe mwanamke una wajibu wa kuingia kwenye sala na kuomba mumeo akae kwenye laini ambayo Mungu amesema, Mungu umenipa mume na Mungu umempa uongozi, na yeye anasimama kama kichwa cha familia, kama Kristo alivyokuwa kichwa cha kanisa. Kwa nini mume ulionipa akae katika nafasi yake? Jenga hoja za namna hiyo, omba kwa ajili ya namna hiyo. Kama shetani ameingia, kama ibilisi ameingia, Mungu achukue jukumu la kumrudisha kwenye laini yake, sio mwanadamu. Mwanadamu hautoweza, utaleta shida, kwa sababu hayo mambo ni Mungu ameyaweka, sio mwanadamu. Itaendelea aya 24. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Muwatii katika kila jambo. Unasikia? Sasa sio kila jambo la kipumbavu. Sio kila jambo la kipumbavu. Mwanaume nielewe vizuri. Sio unafikiri atakutii katika kila jambo la kipumbavu. Kama Kristo, ukisikia kama Kristo, maana yake ni katika mambo yote ambayo mbele ya Kristo yataonekana kuwa ni mambo yenye kupendeza. Hayo ndio anasema umtii katika kila jambo. Kwa ukiona anakengeuka, omba kwa Mungu. Mungu, huyu Mungu aliniambia nimtii katika kila jambo, mbona jambo hili mimi silielewi? Na kuomba Mungu ingilie kati. Mungu anasikiza mashauri yako kwa sababu Umepeleka kwa Mungu hoja yenye nguvu kwamba Mungu amemweka mume awe kama kichwa cha familia, na wewe mke unagundua kwamba mume ametoka kwenye laini ya kichwa cha familia amekuja kama mkia. Unaambia Mungu, huyu sasa amekuwa mkia, huyu sio mkia, huyu ni kichwa. Kwa nini amekuwa mkia? Usikae kwenye nafasi yake. Wanawake wengi wanakosea. Wakiona mwanaume amekengeuka, anaanza kupoteza nguvu ya mwanaume, anaanza kupoteza mamlaka au nguvu aliyopewa. Mnataka kukaa kwenye zile nafasi. Hapo ndipo mnapokosea. Rudi kwa Mungu, mwambie huyu mwenye nafasi yake hayupo, mimi nafanyaje mahali hapa? Na Mungu atamrudisha kwa sababu umepeleka hoja yenye nguvu. Acha kuingia nafasi ambayo sio ya kwako, kwa sababu hiyo nafasi aliweka ni Mungu mwenyewe. Hiyo nafasi hawezi kukava kwa mshahara wako, hawezi kukava kwa akili zako, hawezi kukava kwa sababu ya cheo chako. Hiyo ni nafasi ya kimungu, ni ya kiroho, haipo kimwili. Nielewe vizuri. Ni nafasi ya kimungu, ni nafasi ya kiroho, haipo kimwili. Sasa nafasi ambayo ipo kiroho unairecover vipi kimwili? Unahitaji wewe uingie kwenye maombi ya kiroho ili mwenye nafasi aliyeiweka Mungu mwenyewe airudishe, amrudishie mhusika. Baada ya agizo hilo, aya 25 kuna agizo lingine. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili kusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Kwa hiyo na nyinyi waume muwapende wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Nikitazama hapa naona mzigo mkubwa upo kwa wanaume, kwa sababu nimesema uongozi ni kuongoza, na kiongozi yuko chini, hayuko juu. Kiongozi ni msikivu, kiongozi ni mtekelezaji, kiongozi ni mtatuaji wa matatizo. Huo ni mzigo tayari. Wanawake kazi ni kunyenyekea. Kazi ndogo tu mmepewa, lakini wakati mwingine inawashinda. Unaponyenyekea unaweza kushauri. Ukinyenyekea neno lako linasikika. Elewa mfumo wa wanaume hatakagi kelele. Yaani mwanaume yupo kama fedha. Fedha haitaki kelele, ndio maana benki wanaambia zima simu, sijui hakuna redio. Hela haitaki kelele. Yaani mambo ya kifedha yani hayataki kelele. Na mwanaume hatakagi kelele. Ni siri tu. Ukianza kuwa kama vuvuzela, unatengeneza shida kwenye mfumo wa kimungu. Ndio maana ukaambiwa unyenyekevu, kwamba huyo mtu hataki kelele. Kwa nenda kwa unyenyekevu, nenda kwa utaratibu, ongea naye kwa unyenyekevu. Haimaanishi wewe hauna cha kumwambia. Na wakati mwingine unaweza ukaamua, yani mkikaa vizuri nyinyi kwenye familia, familia mtakuwa mnaiongoza nyinyi na sio mwanaume, kwa sababu unapomshauri si anasikiliza shauri lako, analifanyia kazi, maanake wewe ndio mtu wa wazo. Yaani ni kama taasisi ya urais. Rais anakaa pale ni kama taasisi, kama mkuu wa taasisi. Lakini unataka kuniambia rais anaweza kufanya kazi peke yake? Hawezi. Ile ni taasisi, yani kuna watu wanamzunguka rais kwa kumshauri katika mambo yaliyo mema. Kwa hiyo hawa wakimshauri mambo mabaya, kuna hatari ya rais akaingia kwenye matatizo, alafu mkamlaumu rais, kumbe taasisi inayomzunguka imefanya tofauti. Kwa hiyo kiongozi mwanaume ni kiongozi tu. Yaani ni kiongozi ambaye anaiongoza familia, anatakiwa ahakikishe familia iko sawa sawa. Ameleta mahitaji, nguo, chakula, malazi, matibabu. Ni kazi ya mwanaume. Huo mzigo wa kwanza. Kwa unaponyenyekea, mume wangu mbona hiki hakijatimia? Mume wangu mbona hiki hakipo sawa sawa? Mume wangu kuna tatizo, ngoja tuongee. Unatengeneza nafasi ya kusikilizwa, na yeye atakupima akikuona umekaa katika level ambayo Mungu amekupa. Kwa sababu level hakupi mwanaume, ni Mungu amekupa level ya kunyenyekea. Maana yake wewe utakuwa mshauri, si ndio msaidizi? Si aliumba msaidizi jamani. Kwa hiyo sasa unaposhauri unaweza kukuta mawazo ya 80% ya maendeleo, yani maana yake wanawake ndio wanahusika. Na hilo liko wazi tu. Sema nafasi zenu hamtaki tu kuzitambua, hamtaki kuzitumia. Mnang'ang'ania nafasi ambazo hata sio za kwenu. Nimekupa mfano wa pikipiki. Ile tairi ya nyuma ni kama mwanamke. Tairi inabeba mzigo. Tairi ndio cheni inaenda. Tairi injini ipo kule. Mbele kuna mwanaume. Yaani kule mbele kuna mwanaume, ndio ile tairi ya mbele. Ukiona tairi ya mbele ile unaona inazunguka. Yaani haina chochote, lakini pikipiki inaenda. Kwa nini? Huu mzigo wa nyuma hauwezi kwenda bila kuongozwa pale mbele. Ndio steering, na yale mamlaka ameyatoa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kumbe kazi ya mwanaume ni kuwa steering, kuongoza. Huku nyuma kuna mzigo. Nani anafanya kazi ya kulea? Si ni mama. Baba sio kazi yake kulea. Baba kazi yake ni kuleta mahitaji. Mama kazi yako ni kulea. Unaona mzigo? Na kushauri na kuangalia familia katika mambo ya ndani, kama wizara ya mambo ya ndani ni mama. Bwana kuna hiki, okay.
Kuna hiki lete hiki. Yaani anavyoleta baba, vingi vinatoka kwa mama. Naomba niletee hiki. Wewe si ndio uko kwenye wizara ya mambo ya ndani? Wewe si ndio mwenye kuhitaji vitu vya ndani? Sasa kwa nini ukae kwenye jukumu lako ambalo ni kubwa na la msingi? Ndoa ni taasisi. Mnazalisha marais, mnazalisha mawaziri humo, mnazalisha watu ambao dunia inawahitaji. Kwa hiyo msipokuwa makini, dunia nayo itakuwa vagrant. Kwa sababu gani? Hamzalishi vitu ambavyo ni quality, hamzalishi vitu ambavyo vinatakiwa kwenye ulimwengu. Ni taasisi ya nini? Ya ndoa. Wewe mama ndiye unahusika, usikae kwenye jukumu lisilo lako, usikae hapo, maana yake hapo sio faida. Nitakaa hapa mimi nataka niwe single mother, nisikilize, mnaliliaga chooni, mnaliliaga chooni. Yaani mimi naweza, mimi naweza, lakini mkikaa peke yenu mnahununika. Tunazo hizo story, tunazo hizo changamoto, tumesaidia watu, tunajua hivyo. Ndio maana nakwambia mapema, kaa kwenye nafasi yako. Mungu hawezi kukuacha ukikaa kwenye nafasi yako. Simama kwenye position yako. No matter what, ameshindwa kuhudumia, ameshindwa kufanya nini, usikae kwenye nafasi yake, kwa sababu ukikaa kwenye nafasi yake Mungu hawezi kukuhudumia. Anasema unakaa kwenye nafasi ya mwenzio. Hata kama una kilio, lilia kwenye nafasi yako. Iache hiyo nafasi iliyobaki wazi, kwa maana sio ya kwako. Iache hivyo hivyo. Kama mtu amekengeuka ni yeye. Ingia kwenye sala, ingia kwenye maombi, muombee ukimwambia Mungu. Hiyo ndio hoja yenye nguvu. Huyu uliomleta kuwa kichwa yuko wapi? Mbona amenikimbia? Mbona amenitelekeza? Anakaa nani mahali hapa? Usianze kusema mimi naweza. Ukisema mimi naweza, Mungu anakaa wapi? Anakaa pembeni. Mungu anasema unapoishia ndipo anapoanzia. Sasa ukisema unaweza, hawezi kukusaidia, utapata tabu. Nafasi, nafasi. Nimesema vizuri hapa, kuna tatizo kubwa sana kwenye majukumu ya nafasi. Hakuna mwenye kudharaulika mahali hapa. Kila mmoja anayo nafasi. Kila mmoja apige moyo konde, aseme hii ni nafasi yangu, napaswa kuwajibika. Ndio maana watoto wanajua mama zaidi kuliko nani? Kuliko baba. Hiyo ni nafasi yako mama, umepewa ya kulea, sio nafasi ya baba. Baba anabaki kuwa mlezi tu wa kawaida, lakini mama ndio mlezi ambaye ni kindakindaki. Watoto wanatambua mama zaidi kuliko baba. Mtoto akizaliwa anaanza kuita nani bwana? Anaitaka baba. Itokee sana. Lakini mtoto ma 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 da da. Anaanza hivyo, yani kuonesha ishara ya wazi kwamba wewe ndiye ninayekujua. Halafu anakuja kutambulisha baba, baba huyo, baba huyo. Yaani mama anamwambia mtoto huyu ni baba. Sijui tunaelewana vizuri. Sasa hilo jukumu mwenyewe unaona halitoshi. Sasa nashangaa kuna wazazi wengine wanatumia hiyo kama nafasi ya kuwatesa watoto wa wengine, nafasi ya kutengeneza uovu, nafasi ya kuwafundisha watoto mambo yaliyo mabaya, nafasi ya kuwafanya watoto wanakuwa maadui wa watu wengine. Acha mambo hayo mbele ya Mungu ni chukizo. Yaani kama tunakubaliana habari ya Mungu, acha. Lakini kama ni mfumo wa dunia, mimi siwezi, sina cha kukwambia. Lakini mbele ya Mungu hakuna kigezo chochote kitakachosababisha wewe uchukue nafasi ya Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye alikuletea huyo mume, ndiye aliyekutelekeza. Lia na Mungu, mlilie Mungu, mume uliyemleta kwangu amenitelekeza. Lakini watu mnafikia hatua mnachukua mtoto mnakwenda kumpa jina la babu yake. Maana yake wewe umezaa na babu yako. Mnaelewaga haya mambo? Lakini mnachukua mtoto mnampa mtoto jina la mjomba wake. Maana yake wewe umezaa na mjomba wako. Yaani kiroho unatengeneza mazingira kwamba umezaa na mjomba wake. Aliyezaa yupo. Wewe mpe tu hilo jina, endelea na maisha yako. Endelea, kwa sababu hiyo sio kazi yako. Mungu atakubariki kwa unachokifanya, atakufungulia malango. Huyo mtoto Mungu atamchunga, atamlinda, kwa sababu haujadhulumu haki, kwa sababu huyo mtoto naye ana haki mbele ya Mungu. Unapompa jina lingine katika ulimwengu wa roho, maana yake wewe umedhulumu haki ya mtoto. Achana na baba, haki ya mtoto umedhulumu. Lakini ukimpa jina lake, umempa jina lililo halali, haki yake iko sawa sawa. Na Mungu akikutazama na kuona kama umetenda haki, ukimlilia anaweza kukusaidia. Wewe mwanamke, amka. Acha kusikiliza hao mashoga zako. Amka, fuata neno la Mungu, soma, elewa. Kaa kwenye laini yako. Nimetoa mfano wa pikipiki, nimetoa mfano wa vidole. Kaa kwenye nafasi yako, usiingilie nafasi ya mtu mwingine. Kwenye ndoa hakuna aliye mkubwa kuliko mwingine, ila kuna majukumu yaliyo tofauti. Sasa hayo majukumu yaliyo tofauti, kaa kwenye jukumu lako. Watu wengi hawajui majukumu yao. Wanafikiri kila jukumu linawezekana tu. Kuna jukumu lingine ni vibali. Nitakupa mfano mdogo. Mtoto akizaliwa wa kwanza ni wa kwanza, huwezi kumbadilisha. Huyo ni lango ndani ya familia, kwamba Mungu ameweka hivyo, ndiye lango huyo. Yaani mambo yake yote ndio anafungua baraka za familia, ni kadiri ya mfumo wa kiroho na mfumo wa Mungu. Sasa utambadilishaje? Na mume yuko hivyo hivyo. Anapoitwa mume wako alikuoa, ndiyo huyo.
Yaani ndiye aliyepewa hayo mamlaka, ni yeye. Hata kama ukamwona dhaifu, ni yeye. Hata kama ukamwona hafai, ni yeye. Hakuna mwingine. Usikae kwenye nafasi yake, usijaribu, kwa sababu ukikaa kwenye nafasi yake ndio sawa, unagombana na Yesu mwenyewe. Unaambia Yesu, wewe ulikosea kumweka kwenye nafasi hii, mwacha mimi nikae. Matatizo haya wanayafanya sana wanawake kuliko wanaume. Ndio maana naongelea sana hiyo nafasi ya kukaa kwenye nafasi ya mtu mwingine. Lakini wanaovuruga mahusiano ni wanaume kuliko wanawake, kwa sababu wanashindwa kutimiza majibu yao. Ndio maana nimezungumza kila mmoja akae kwenye nafasi yake. Yaani imembana kila mmoja akae kwenye nafasi yake. Na wewe unapoona mwenzako ameanguka katika hiyo nafasi, muombee. Na wanaoanguka zaidi ni wanaume, kwa sababu shetani anapiga sehemu ambako kuna mchungaji. Akimpiga mchungaji, kondoo anatawanyika. Hiyo ndio lugha ya shetani. Na haya yanaweza kuwa yanatokea kwa sababu mambo yale ambayo nimezungumza mwanzoni. Mlianzaanzaje mahusiano yenu? Jinsi ulivyoanza mahusiano yanaweza kuleta vurugu za aina hii, au familia uliyoingia inaweza kuleta vurugu za aina hii. Nikayafundisha vizuri na kusema mambo kama haya yanaweza kusababisha katika ulimwengu wa roho kwa sababu ya vitu vya kifamilia kukosea namna ya kuingia ndani ya ndoa. Kwenye ndoa si lele mama. Ndoa ni upendo, ndoa ni kufurahiana, ndoa ni kubebishana. Ndio hivyo ndoa ilivyo. Sasa ndoa ina mfumo, na mimi hapa nasema nimesimamia kwenye mfumo wa ndoa. Mfumo wa ndoa unasema hivi: mwili wa mwanamke ni mali ya mwanaume na mwili wa mwanaume ni mali ya mwanamke. Na tunaelewana vizuri hapa? Mwili wako wewe mwanamke ni mali ya mwanaume na mwili wako wewe mwanaume ni mali ya mwanamke. Maana yake ni nini? Yaani kila mmoja anapokuwa na hitaji lake juu ya mwenzie, yani wewe usizuie, kwa sababu yeye ndio mwenye kuhitaji, sio wewe. Yaani mimi nikihitaji mwili wako ni uchukue nifanye nao kazi, si ndio? Alafu na wewe ukihitaji mwili wangu uchukue ufanye nao kazi. Sasa kuna watu hapa mnawekeana sheria, mnawekeana maneno mengi, mnaleta vurugu kwenye familia, mnasababisha uasi unaingia kwenye familia. Kwa sababu gani? Mnapangiana jinsi ya kushiriki tendo la ndoa, kitu ambacho mbele ya Mungu ni tatizo. Kama mtu anaugua sawa, kama mtu amechoka sawa, lakini usipange ili mradi tu umepanga unavyotaka wewe, kwa sababu huo mwili sio mali yako. Mwili wako sio mali yako. Ulipofunga ndoa uliyajua haya, na ukasema watu wengi wanaingia kwenye matatizo kwa sababu ya kutokujua mfumo wa ndoa. Mfumo wa ndoa unataka nini? Na mimi nakuletea tu sehemu kwa sehemu kwenye mfumo wa ndoa, nini kinatakiwa ukifanyike ndani ya mfumo wa ndoa. Ukifuata hayo, wewe migogoro yako kwenye ndoa yani ni kidogo kidogo tu unaipangua, maisha yanaenda, unafurahi. Ndipo unasikia wazee wa zamani waliishi, walifurahia. Sio walifurahia, walijaribu kuielewa mifumo ya ndoa, wakawa wanacheza nayo hiyo mifumo vizuri. Siku hizi mifumo inaonekana kama ni fasheni, sio fasheni, ndio ndoa yenyewe hiyo. Kwa tusome kitabu tuelezane vizuri hapa. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 aya ya 2 hadi ya 5. Sura ya 7 aya ya 2 hadi ya 5. Nasema nini? Aya ya pili inaanza kwa kusema, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Kila mwanaume awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Maana yake nini hapa? Kila mmoja awe na mwenzake huyo. Yaani mume awe na mke wake, mke awe na mume wake, sio vinginevyo. Ukizidisha tu mmoja, umetoka nje ya mfumo. Tunaanza mifumo hiyo. Ukiona una mwanaume mwingine, ukiona una mwanamke mwingine, wewe umetoka nje ya mfumo. Na ukishatoka nje ya mfumo, unakaribisha matatizo. Ndoa yako imefika hapo ilipo kwa sababu umetoka nje ya mfumo. Mke wako amekuvumilia vya kutosha, lakini umetoka nje ya mfumo. Shetani akiingilia kati, ndoa inabomoka. Nagusia vitu ambavyo vinasababisha ndoa yako ibomoke. Ili ndoa iwe salama, atakuwa ufanye nini? Tulia ndani ya mfumo. Nimesoma aya moja, tunaendelea. Aya tatu inasema, mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Haki. Haki ndiyo. Peaneni jamani. Kwa nini mnanyimana? Huku kunyimana nyimana ndio kunasababisha matatizo. Mbona kama Mbona vitu viko wazi, afu watu kama vile hatuelewi Kiswahili. Biblia inasema peaneni, mambo ya kimungu yamenyoosha. Biblia imeeleza kila kitu. Peaneni, msinyimane nyimane. Kwa nini mnanyimana wewe mwanaume? Kwa nini unamnyima mwenzio? Na wewe mwanamke, kwa nini unamnyima mwenzio? Yaani kwa nini mnanyimana nyimana? Neno la Mungu wakati mwingine linafurahisha sana. Nayazungumza haya sio kutoka kwangu, nayasoma. Kunyimana ni chanzo cha kusababisha ndoa nyingi zinavunjika. Na hata kesi nyingi ukisikiliza zipo za namna hiyo. Mimi mwenzangu usimuelewi, yani kila siku, yani mimi simuelewi, akirudi yeye kachoka, kidogo tendo kidogo analala. Hizo kesi zimekuwa nyingi. Peaneni. Yani kila mtu ampe mwenzake mpaka atosheke. Ongeza sauti. Naendelea kusoma. Nimesoma hapa, sio mimi, nasoma habari ya waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto, aya ya sura ya 7 aya ya 2 mpaka ya 5. Nipo kwenye aya ya 3. Anasema peaneni. Mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe. Mke hana haki juu ya mwili wake bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana haki juu ya mwili wake bali mkewe. Yaani mwili wa mwanamke mali ni ya mwanaume, na mwili wa mwanaume mali ni ya mwanamke. Tunaelewana vizuri hapo? Inasema hivyo na ndivyo ilivyo. Sasa ukianza kuleta umaarufu, ukianza kuleta umaridadi, ukianza kuleta kuonekana we ni bora, ndugu yangu unaelekea shimoni. Mpendwa, unaelekea shimoni. Masuala haya hayana uinjilisti, hayana mtu wa Mungu. Ndivyo Mungu anavyotaka na ndivyo alivyoumba. Mkifika kwenye engo hiyo katika faragha yenu, basi fanyeni kadiri ya mapenzi ya Mungu, mpeane vile inavyostahili, sio mpeane vitu visivyostahili. Tuelewane vizuri hapa. Mkiwa mnapeana, peaneni vile ambavyo ni mbele ya Mungu vinampendeza, msipeane vitu ambavyo mbele ya Mungu havipendezi. Nimenyosha maelezo, clear message kabisa. Nimenyosha maelezo. Msianze kusema tumeambiwa tupeane. Peaneni vinavyostahili mbele ya Mungu, msipeane vitu ambavyo havistahili mbele ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo wewe mwanamke hauna mamlaka juu ya mwili wako, na wewe mwanaume hauna mamlaka vile vile juu ya nani? Ya mwili wako. Yaani mume ana mamlaka juu ya mwili wa mwanamke, mke ana mamlaka juu ya mwili wa mwanaume. Kwa nini hivi? Ili kila mmoja ajue kwamba mwili wako sio wa kwako wakati huo, mpe mwenzio autumie anavyotaka yeye, kadiri ya mapenzi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kunyimana nyimana kunaleta nini? Matatizo. Twende kwenye aya ya 5. Mimi nayasema haya, mnaweza mkasema mtumishi mbona maneno makali? Sio makali, nasoma kwenye Biblia, sasa nifanyeje? Ndicho ninachokifundisha na ndicho kilichoandikwa. Hakuna ukali wa maneno hapa, kuna ukweli wa maneno. Yabebeni, chukueni, muyafanyie kazi ili msiingie kwenye matatizo. Aya 5 inaanza kwa neno kubwa kabisa, msinyimane. Msinyimane. Aya 5 nasema hivi. Soma Biblia yako vizuri. Yaani msinyimane. Sasa kwa nini nanyimana? Mungu anasema msinyimane. Neno la Mungu hapa anasema msinyimane. Kwa nini mnanyimana? Wewe kwa nini unamnyima mwenzio? Wewe mwanamke, kwa nini unamnyima mwenzio? Kwa nini? Haya, na wewe mwanaume, kwa nini unamnyima mwenzio? Kwa nini? Kwa nini mnanyimana? Nasema msinyimane. Niendelee mbele mimi kueleze vizuri. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda ili mpate faraga kwa kusali. Mpate faraga kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Hiyo msinyimane imesisitizwa. Kwanza msinyimane, kwa nini msinyimane? Kwa sababu kama mna faraga ya mfungo ama kusali, basi peaneni muda kidogo. Msije mkapana muda mrefu. Anasema mkipana muda mrefu msije mkasababisha shetani akapata mwanya kuingia katika familia. Kumbe ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu hiyo. Ndio maana nikasema nayafundisha hapa ni mambo ambayo Mungu ameweka katika msingi ule wa ndoa. Ndoa ina mfumo. Kwa kama tunasali mume wangu, mke wangu tunasali, tujiwekee muda wa kuomba. Unaona kumbe kuomba katika ndoa ni muhimu. Unaona hapa maandiko anasema wiki hii tutafanya mfungo fulani kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kwa ajili ya kumwomba Mungu. Mnatulia hapo sasa, mshirikiane tena.
Mkimaliza tu mnarudi faster. Ili nini? Shetani asije akawajaribu. Neno la Mungu linasema. Lakini kuna watu, mimi nenda kanisani, mimi nenda kwa mchungaji, mimi nenda kwa mchungaji wangu, mimi sijui nenda kazini, mimi sijui nimechoka. Sikiliza ndugu yangu, hizo mimi mimi ndizo zinazotokea puani. Hizo mimi mimi ndizo zimekusababisha ufike hapo ulipo. Hiyo mimi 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 hiyo sijui kanisani. Kuna mipaka, muwe na kiasi. Nasema hapa ili shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Ili shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Kumbe hata kwenda huko wapi, si kwenye mafungo, kunahitaji kiasi, lakini msinyimane. Hiyo ni kesi mojawapo na ni moja kati ya kesi kubwa sana katika familia na katika matatizo ama ndoa zilizoingia kwenye matatizo. Moja wapo kesi ni hiyo. Nini? Kunyimana. Neno la Mungu linasema msinyimane. Jambo lingine, kuchunguzana kupita kiasi. Wanandoa, acheni kuchunguzana kupita kiasi. Maana ya uaminifu ni uaminifu mbele ya Mungu, mbele ya mwanadamu. Kuchunguzana kupita kiasi kunaweza kuleta athari katika ndoa. Mnaweza mkaingia kwenye migogoro mkidhani kwamba kulikuwa kuna tatizo, kumbe hakuna tatizo lolote, isipokuwa tu ni kwa sababu mliamua kuchunguzana kupita kiasi, mkakutana na mambo ambayo hamkustahili kukutana nayo. Simaanishi ni mambo ya uovu, ila kuna kesi zingine unaweza kuona kama ni mambo ya kweli, kumbe si mambo ya kweli. Tawapa mfano. Mtu mmoja alikuwa na kazi yake ni ufundi. Kazi yake ni nini? Ni ufundi. Na ufundi wake ulikuwa ni ufundi bomba, yani yeye ni plumber, mtu wa bomba. Sasa siku fulani aliitwa aende kwenye hoteli moja ambayo ndani yake kulikuwa kuna nyumba ya kulala wageni. Ni hoteli, ilikuwa kama gesi, ilikuwa ni kubwa, ni hoteli. Sasa akaingia mule ndani, na katika ile hoteli mlango wa kuingilia huko mbele, yani huko mbele kunaonekana, ni karibu watu wote wanaona. Huyu bwana alikuwa ni mwaminifu tu, hakuwa na matatizo kwenye familia yake. Sasa alipoitwa kwenye ile kazi, akaingia pale mlangoni na kibegi chake cha kazi kama kawaida, akaingia ndani kwa meneja. Bahati mbaya sana, wakati anaingia kuna mwanamke mwingine aliingia katika kupitia mlango ule ule, lakini hakujua kinachoendelea. Sasa kumbe mke wake anayo tabia ya kuchunguza chunguza, na siku anaenda katika eneo hilo akapewa taarifa na mtu ambaye wanafahamiana, kumbe alikuwa maeneo hayo ndio maeneo ya nyumbani kwao. Nimemuona kama mmeo kaingia hapa guest, kaingia kama dakika 5-6 hapa. Akasema kweli, kweli. Basi hebu nirekodie video. Yule mwanamke shoga yake akawa anafuatilia safari, atatoka saa ngapi. Yule bwana akaingia ndani mule, akaenda akakagua sehemu ambapo bomba linavuja kwenye vyumba kule, akaangalia, kumbe akapata kujua kwamba kuna changamoto inatakiwa kutatuliwa, inahitajika spare za kwenda kununua. Sasa anakwenda kununua zile spare, anatoka kwenye ule mlango, alikaa karibu dakika 40 45. Anatoka akampiga piga picha yule bwana asijue chochote, akaenda zake mjini. Kwenda mjini, kaenda kuchukua material, kamaliza. Siku nyingine akarudi, kapeleka pale material, anaendelea na kazi. Kumbe yule shoga kazi yake ni hiyo. Na wakati mwingine wanawake wanakuwa sio wasemaji wa mambo, wanakaaga tu kimya, wasiulize chochote, wanakaa tu kimya. Mwanamke anaona nyumbani kapigwa picha, mume anamuona anatoka gesti au kwenye loji pale pameandikwa jina kabisa, ameingia, ametoka. Siku nyingine ameingia, anatoka, anamuona akiwa anatoka kwa mara ya pili, asijue anaenda kufanya nini. Unaona? Kumbe anaenda kufanya kazi ile ya bomba, akamaliza, akachukua hela, akarudi nyumbani. Zimepita siku mbili tatu, wiki, mke kabadilika, mke ananuna, mke anaona kama ameonewa. Sasa kama ilivyo kawaida ya wanawake, wakati mwingine likatokea jambo fulani kwenye familia hiyo. Lilipotokea jambo hilo ndio likanyanyua sasa kesi. Wewe siku hizi unanichiti, unaenda kwa unaingia wewe kuingia guest, unaona mimi unakosa nini, umekosa nini kwangu? Kama unajua wanawake, umekosa nini mpaka unaingia guest? Una wanawake, wewe kuingia guest, unajifanya mwaminifu na maneno mengi. Sasa yule bwana anashangaa, guest ipi? Mbona sielewi? Picha zikamwagwa pale.
Kumwagwa picha, mbona mimi hapa sina chochote, hamna chochote nilichokifanya, mbona sielewi, mimi nimeenda kufanya kazi tu, kazi gani? Unajitezea, yani kama unavyojua mtu akipaniki. Kwa hiyo vurugu ikasababisha yule mwanamke akachukua vitu vyake akaondoka, kaenda kwao. Ikabidi yule bwana aende kutoa maelezo. Alivyotoa maelezo akasema, jamani, kama mna mashahidi twendeni, mkishafika pale mimi sitoingia, muende katika ile eneo, mtafuteni meneja, muulizeni fundi aliyekuja kutengeneza kitu fulani siku fulani. Basi kesi kama unavyojua nyumbani, kesi na utaratibu wake. Wakatoka pale wajomba na nani kwenda kule kuja kufanya utafiti, kuuliza, kumbe yule bwana alienda kutengeneza bomba na ushahidi upo. Bahati nzuri ile lodge ilikuwa na CCTV kamera, wakaenda kuangalia, wakaona ni kweli anatengeneza bomba. Kurudi kule wajomba wakasema, bwana, kumbe sio hivyo, huyu mtu alikwenda kutengeneza kazi ya fundi bomba, mume wako si fundi bomba? Ndio, aliingia pale kwa ajili ya kutengeneza fundi bomba. Sasa wamegombana, wamefikia hatua wamepelekana kwa wazazi, maneno mtaani, wamebishana, mtaa umejua, lakini kesi siyo kesi. Neno linasema acheni kuchunguzana kupita kiasi. Sifikiri maneno anayasema ni mimi tu, hata Mungu anatambua jambo hilo. Kuna kitabu kinaitwa cha Yoshua bin Sira. Fungua kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 3. Yoshua bin Sira sura ya 3 aya ya 21, aya 21 na 22. Yoshua bin Sira sura ya 3 aya 21 hadi 22. Anasema, usiyatafute mambo ya ajabu ya kushinda wala kuyachunguza yaliyositirika. Neno nasema hivyo, usiyatafute mambo ya ajabu ya kukushinda wala kuyachunguza yaliyositirika kwako. Yaani usianze kutafuta mambo ya ajabu ambayo yatakushinda, lakini usianze kuchunguza mambo ambayo yamesitirika kwako. Yamesitirika kwako, maana Mungu kuna vitu vingine anaweza akavisitiri kwamba wewe ukiviona utavitafasiri katika njia ambayo Mungu hanaga kumtetea mtu muovu, wala Mungu haambatani na mtu muovu. Usitegemee eti mke wako Mungu atamficha kwa zinaa anayoifanya, kwa uzinzi, kwa ushirikina anaofanya. Mungu hawezi kumficha mtu wa namna hiyo. Ukiona jambo limesitirika, yani Mungu ameamua kukuficha jambo hilo hata kama linatendeka, ipo sababu ambayo Mungu mwenyewe anaweza kuwa anaijua, lakini Mungu hachangamani wala haambatani na mtu muovu. Vivyo hivyo usifikiri mume wako anakuchiti ukaanza kufuatilia kufuatilia kufuatilia. Mungu hafichi mtu muovu, uovu utajulikana tu, lakini unapozidi kufuatilia uovu utakuja kufuatilia vitu ambavyo sio sahihi. Nyinyi mnaoshikiana simu nyinyi, weni makini, maana kuna watu wanashikiana simu lakini mnakosa adabu. Yaani mtu umepewa simu ya mume amekupa simu au mkeo amekupa simu, basi unafanya simu kama ya kwako. Unakwenda kuchambua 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 kila mahali utakaone kila kitu. Kuna vitu vingine vimetumwa humo wala sio vya kwake, ila tu kuna mpuuzi mmoja aliamua tu kutuma vitu vya ajabu ili mradi tu mmoja mwingine avione, ndoa iharibike. Na wewe usipokuwa na akili ya kwamba kujua ndoa yenu inawindwa kuharibiwa, unafungua fungua hizo simu, unakuta vitu vya ajabu ajabu, unaanza kuleta migogoro isiyokuwa na kichwa wala miguu. Huna ushahidi, mradi umeona tu kwenye nini, kwenye message. Ndio haya nimeyasema. Fundi bomba kaenda kutengeneza, kapigwa picha akiingia mlango wa gesti, na yule mlango wa gesti ametoka, na bahati mbaya wakati anaingia na mwanamke aliingia. Kumbe haikuwa hivyo. Isingekuwa CCTV kamera za kwenye ile hoteli, maana yake ilikuwa mgogoro mkubwa. Lakini CCTV kamera zimemuokoa fundi, ni kuyachunguza mambo yaliyositirika. Na anasema aya 22, yale ulioagizwa uyatafakari, huna haja ya mambo yaliyofichwa. Kuna mambo ambayo wewe unatakiwa uyatafakari, hauna haja mambo yaliyofichwa. Tafakari vile vitu ambavyo unatakiwa utafakari, vilivyojificha acha kuvichunguza, usichunguze kitu kiovu. Mungu atakianika chenyewe. Mungu achangamani na uovu aina yoyote. Nyinyi wanafamilia, ndoa zimefikia hapo zilipo kwa sababu ya nini? Ya kuchunguzana. Solution ni dogo tu, acha kuchunguza chunguza. Msimu ambao umefika ikiita, na nyie mnaficha ficha vitu, na nyie acheni kuficha. Simu inaita huko bafuni, unatoka na mapovu yako, unateleza, unaanguka, unatia tu aibu kwa sababu simu inaita. Kwa nini mnaweka vitu vya ovyo kwenye simu zenu? Sio sawa sawa, acheni hiyo tabia, mnaumiza watu bila sababu. Lakini ukiona simu ya mtu, mtu muwazi, simu yake ataiacha tu hapo. Lakini na wewe uwe na busara. Simu ya mtu wako iko hapo, basi kama imeitwa, amekwambia pokea, pokea. Unataka kuangalia kitu, angalia. Amekupa uhuru.
Usianze kupekua pekua, kuna vingine pengine hata havijui vimeingia katika simu. Kuna vingine vinaingia kwenye WhatsApp, wala simu zinaingia kwenye WhatsApp na download zenyewe vinakaa huko, hata mwenye simu hajui. Wewe kuja kuviangalia fulani kakutumia. Na kuna wengine wachokozi wa makusudi wanatuma message za namna hii za ajabu ajabu tu, ili mradi wewe mke uzione. Mambo maovu yafanye nini yatokee. Na pengine mtu mwingine hana tabia ya kufuta message, mnatafuta matatizo ambayo hayakuwa matatizo. Yaani huyo mtu ni mwaminifu, isipokuwa tu kuna vitu vimeingia ndani ya simu yake na vimeleta shida. Simu zimevunja ndoa nyingi sana. Simu, simu, simu. Tafadhali, kama unaona uwezi kutafakari, uwezi kutulia na simu ya watu, kaa nayo mbali. Mita 100 kabisa, usikaribie, acha, kwa sababu mnaweza ukapata matatizo. Lakini sitetei uovu. Wewe kama unatumia simu yako vibaya kutafuta wanawake, kujaza message za mahusiano, acha tabia mara moja. Acha hiyo tabia, kwa sababu haipendezi wala haistahili. Ndio inasababisha ndoa yako imefikia hapo ilipo. Yupo mmoja ambaye ndoa yake imefikia hapo ilipo kwa sababu hiyo. Kwa hiyo suluhisho ni moja tu, ni moja tu. Acheni tabia ya kuchunguzana chunguzana kupita kiasi. Neno la Mungu linasema ni moja kati ya sababu ambayo inasababisha maovu na mafarakano katika ndoa. Tutakwenda katika pointi nyingine. Tusome kitabu cha Waebrania sura ya 13 aya ya 4. Inasema nini? Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia. Kumbe muelewe kabisa, ndoa yapaswa kuheshimiwa na watu wote. Nyinyi ndugu wa mume mnaingilia ndoa ya watu ili kiwe nini? Na ndoa inapaswa kuheshimiwa na watu wote. Kwa nini hamuheshimu ndoa? Kwa nini hamuheshimu watoto wenu? Kwa nini mmekaa kama matapeli msiotaka kuheshimu ndoa za watoto wenu? Kwa nini? Ndoa na iheshimiwe na watu wote, sio mtu fulani fulani. Mradi umesikia tu ndoa, kila mmoja akae pembeni, yaani kila mmoja akae chonjo. Heshimuni ndoa. Watu mnakwenda katika familia za watu, mnavamia, mnawatukana, mnaenda nyinyi ndugu wa mume, mnamtukana huyo mwanamke, si kamloga kaka yetu, kamloga ndugu yetu, si kamfanyaje, kampa limbwata mtu yetu. Mlikuwepo. Kwa nini mnakosa heshima kwenye ndoa za watu? Alikuja nyumbani kwenu, kwa nini mnatoka nyumbani kwenu mnaenda kwake? Kaka yenu ama ndugu yenu ndiye alitoka kumfuata yeye. Ndio neno liliposema huyo mume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Amekwenda kumtafuta mke, ameambatana naye. Nyinyi ndugu mnafuata nini kwenye ndoa ya watu? Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Tumeelewana? Msiingilie ndoa za watu, mnasababisha matatizo. Mnafikisha hatua wanawake wanafika wanaona wamechoshwa na matatizo, wanaamua kwenda kwa waganga kuwadhibitini. Ndio wanafikiaga hatua hiyo. Wakati mwingine nyinyi ndio mnasababisha haya. Ngoja niende kwa mganga, ngoja nikachukue dawa, ndugu wa mume ananisumbua. Mnasababisha matatizo, lakini mnamsababisha yule matatizo zaidi. Na wewe unayekwenda kwa waganga, wewe nikwambie unachokifanya utakuja kujutia. Suluhisho ni moja tu, tafuta nguvu ya Mungu. Tafuta nguvu ya Mungu aliyekupa mamlaka, aliyekuweka katika ndoa. Kama alikuweka mganga, ndio maana unaendelea na mambo ya kiganga. Lakini kama unatambua kwamba kwenye ndoa yako uliwekwa na Mungu mwenyewe, alikusimamisha katika ndoa takatifu, alikusimamisha ukasimama sawa sawa, ukaipata hiyo ndoa. Umepata matatizo, kwa mganga anafuata nini? Ndugu anakusumbua, lia na Yesu, mwambie Yesu, ndoa ulionipa, mbona watu wengine wanaingilia ndoa hii? Mbona Waebrania anasema vizuri, ndoa iheshimiwe na watu wote, mbona hawa hawaniheshimu? Mwambie Mungu ili apime mzani wako, kupime na wewe, aone haki yako, akutetee. Msianze kupelekana kwenye wafumo wa dunia, huko ndo unaenda kuangamia. Unaweza kuona kwamba umetatua swala la ndugu wa mume, unakuja kuibua swala jipya. Magonjwa yataingia ndani yako, mapepo yataingia ndani mwako. Wewe utakuwa sasa ni mtu wa kwenda kwa waganga kila wakati. Ulienda kwa jambo moja tu, ndugu wa mume wakakoma kuja, lakini mambo mengine ukayaibua usiyoyajua. Watoto wangu siku hizi wanaumwaumwa, watoto wangu siku hizi imekuwaje, mume wangu siku hizi simuelewi. Shida zimekuwa nyingi kwa sababu umeenda kwenye wafumo ama kwa wafumo wa dunia. Umemtegemea mwanadamu, umemwacha Mungu. Wakati aliyekupa ndoa ni Mungu. Umemwacha Mungu aliyekupa ndoa, umeenda kwa mganga ambaye hakukupa ndoa. Kuwa makini. Kuwa makini. Ukiendana na hiyo itakuharibia maisha yako. Itakuharibia maisha yako. Mwanzoni niliuliza namna uliyotumika katika kuanzisha mahusiano? Ulitumia namna gani katika kuanzisha mahusiano? Nikakuweka kiporo. Twende tukasome kitabu kinaitwa Wimbo Ulio Bora, sura ya 2 aya 7 inasema hivi: na wasii enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala wa porini, msiyachokoze mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vema yenyewe. Neno hili na swali nilokuuliza, ulianzishaje mapenzi yako au mahusiano yako? Ukianzisha katika nguvu za giza, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unaenda kuchokoza vitu ambavyo muda wake ulikuwa haujafika. Lakini ndoa itakuja yenyewe, hayo mahusiano yanakuja yenyewe wakati utakapofika. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Sasa wewe unaona kama unachelewa, kumbe wakati wa Mungu ulikuwa haujafika. Wakati wa Mungu ulikuwa haujafika. Umekwenda kuchokoza vitu kwa kutumia madawa ya kienyeji, umeingia kwenye huo vitu, umeingia kwenye huo msalaba ambao haukuwa tayari muda wake. Sasa unaenda ndani ya ndoa unakutana na magumu kwa sababu wakati wako ulikuwa bado. Kwa sababu haya mambo kuyaelewa pia yanahitaji hekima kutoka kwa Mungu. Yanahitaji Mungu akusaidie, akupe nguvu, Roho Mtakatifu akuongoze ili uyaelewe, uelewe mfumo upoje. Huu ni mfumo mwepesi sana, lakini kama huna nguvu ya Roho Mtakatifu, huu mfumo utaelewaje? Sasa Mungu anakutengeneza, yuko ndani ya matengenezo, anakupa muda wa kukutengeneza zaidi, wewe unaenda kuyachokoza mambo ili uyapate kwa haraka haraka. Alafu ukiingia kija kutokea matatizo. Mambo haya yamewatesa watu wengi. Na naposema hapa najua kabisa yupo mtu ambaye anajua kabisa ninachokisema ni kitu sahihi, kwamba wewe uliyachokoza ukaingia ukazidiwa, unataka kutoka kwa sababu uliyachokoza. Sasa ubaya ni kwamba ukishapigwa muhuri huwezi kutoka. Unatokaje sasa? Na wewe ndio uliyachokoza hayo mambo. Unahitaji msaada, eh? Sasa tafuta watumishi wa Mungu wakusaidie. Maana kuna stories zingine inabidi kuzisikia sana ili upate msaada. Umeingia vitu vichokoza vimekuzidi umri, inabidi kusikia watu wakusaidia. Sasa katika vimekuzidi umri, tuombe neema, kwa sababu kikubwa kitatoka kwa Mungu. Chochote ambacho kimekuzidi, Mungu pekee ndiye anayeweza kutatua tatizo lako. Ukiyapata majanga yote ambayo umeyapata, ujue kabisa ni kwamba wewe ndio ulisababisha, kwa sababu umeenda kuchokoza vitu ambavyo havikuwa muda wake. Namna uliotumia kuanzisha mahusiano yako, jinsi na njia ulizotumia kuanzisha mahusiano zina maana kubwa sana na zina matokeo makubwa sana katika safari yako ya maisha ya ndoa. Ukikosea namna ya kuanzisha, safari yako ya maisha ya ndoa itakuwa ngumu sana. Ukipatia namna ya kuanzisha, safari yako ya maisha ya ndoa itakuwa nyepesi. Unajua safari inaweza kuwa ndefu lakini ikawa nyepesi, lakini safari inaweza kuwa fupi ikawa nzito, na vile vile safari inaweza kuwa ndefu ikawa nzito. Ni wewe ulivyochagua. Lakini nimekwambia kila niliposoma kwenye Biblia, ndoa ni kitu chema. Apataye mke amepata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Kwa hiyo ndoa ni kitu chema. Anayepata mke amepata jambo lililo jema, amepata mtu mwema. Lakini ukiyatoa haya ambayo nimetoka kuelekeza, kuna mambo katika ndoa yanasababishwa na kuto kushiriki kikamilifu ibada, uchaji wa Mungu. Haya mambo ambayo nimeeleza hapa yanaweza kuwa ni sehemu ya sababu, lakini kuna wengine haya niliyoyasema yote hayawahusu kabisa. Yaani hakuna hata moja kati ya hili, na familia zao zina vurugu ambayo wanajui kimetokea nini. Ngoja nikwambie, kwenye mafundisho nimesema kuna mafundisho ukifuatilia, endelea kufuatilia tu kwenye channel Mikono ya Kristo, kwenye kipindi hiki cha Neno la Maarifa, yapo mafundisho yanafundisha namna ya kuanza mahusiano, uanzeje ili uingie katika njia salama, na haya itakusaidia. Kwa hiyo unahitaji kuwa mchaji. Yani kuna watu wengine wanateseka kwa sababu ya kumkosa Mungu katika maisha yao. Kuna ndoa zingine zimeingia kwenye matatizo kwa sababu Mungu hayupo, yani wapo wao kama wao. Kwa hiyo ukiwa wewe peke yako, adui akikuataki anakunasa saa hiyo hiyo, anakuangamiza kwa sababu umekaa peke yako, hauna ulinzi wa Mungu. Yaani kuna watu kwa waganga wapo, kwa Mungu hawapo, wapo wao kama wao, lakini ndoa walifunga kanisani.
Sasa wewe uliyefunga ndoa kanisani, mimi nakuhakikishia kabisa kabisa, kama ulifunga ndoa kanisani na umemwacha Mungu, umekaa peke yako, hiyo ndoa lazima ingie kashikashi, sio hiari. Itaingia kashikashi kwa sababu shetani ataona mlango tu mweupe, akigusa ameingia, akiingia na operate ndoa yenu. Kuna roho zinaingia. Kwa hiyo ukishaona hiyo dalili kwamba sisi tumemwacha Mungu, basi ndio maana tumefikia hapa. Kwa sababu ukimtumikia Mungu, hata kama ukipita kwenye magumu, Mungu ndiye atakupa maarifa ya kutatua, atakupa maarifa ya kutatua changamoto zote ambazo unapitia katika ndoa yako. Atakupa maarifa hayo yote. Kwa hiyo kwa wale ambao mmemwacha Mungu alafu mpo kwenye ndoa, nyinyi sasa ndio mna kesi ambayo katika hizi kesi kubwa ni kumwacha Mungu. Kwamba kuna mengine yametokea, kuna zinaa zinaendelea huko, kuna uasi unaendelea huko, kutokupendana kunaendelea huko, amani hamna kunaendelea huko, watu mafarakano makubwa hamna upendo tena kunaendelea huko. Ni kwa sababu tu mmemwacha Mungu, shetani sasa anawatumia anavyotaka, yani kifupi anawagaragaza. Sasa lugha nyepesi, mrejeeni Mungu. Toba kwanza, lilieni Mungu, tumekukosea Mungu, tunaomba toba. Mmeshindwa la kufanya, tafuteni watumishi wa Mungu, wapo, wawasaidie kwa kuwasikiliza, wawashauri. Usia wangu, epukeni watumishi ambao wanatanguliza pesa mbele. Epukeni. Tafuteni watumishi ambao ukitazama tu unaona kabisa kwamba hapa huduma inaweza kupatikana. Wapo, tena wapo wengi sana. Sisi tunakukaribisha kwenye channel ya Mikono ya Kristo. Namba za huduma zinaonekana na nyingine hizo hapo chini zinapatikana kupitia namba ambazo unaziona katika screen hiyo. Piga tukuhudumie bure kabisa, hakuna gharama yoyote. Tutakuhudumia na Mwenyezi Mungu atakupigania. Mpendwa mtazamaji unanitazama wakati huu, somo langu la leo na mafundisho yangu ya leo yalikuwa yanahusu ndoa ambazo zimefika ukingoni, ndoa ambazo zinaning'inia, ndoa ambazo nyumba zimekuwa za moto. Nimeyafundisha mambo mengi sana katika kufumbua ni namna gani watu wanachanganya tatizo linalosababisha ndoa kuvunjika na chanzo cha ndoa yenyewe kuvunjika. Lakini nimeeleza haya mambo ambayo pengine moja kati ya haya au mengi kati ya haya yamehusika ndoa yako kufikia hapo ilipo. Basi cha msingi ni kumrudia Mungu. Nimekwambia ndoa haibadilishwi. Wewe mwanamke ambaye umefukuzwa, umetolewa, yani ulikuwa kwenye familia nzuri ukafukuzwa kwenye hiyo familia eti kwa sababu ya mwanamke mwingine kaingilia kwenye familia. Sikiliza, yupo Yesu ambaye anatambua ndoa yako, atambui ndoa ya mtu mwingine. Elewa, usitumie nguvu, mtafute Yesu. Hata kama mtu amekutoa kwenye nyumba yako na wewe unajua sasa una haki, mlitafuta kuni pamoja, moto ukakolezwa, akachukuliwa mwingine kwenye kuja kuota moto, wewe ukatolewa. Mlilie Mungu, Yesu yupo atakujibia. Wapo wanaume mmetelekezwa, wanawake wamewaacha, mlianza maisha mazuri, mkaenda mkastruggle, wakapata wanaume wengine wakawaacha. Yesu yupo ambaye anaweza kumrudisha mwanamke kama unampenda na kama unamhitaji, kwa sababu hiyo ndiyo njia bora na inayofaa. Kinyume cha hapo, Mungu atengui ndoa yako. Hakuna namna tutasema kwamba ngoja nimwache ni muoe mwingine. Nimesikia neno la Mungu linasema vizuri, anayemwacha mke wake na kuoa mwanamke mwingine huyo azini, na mwanamke anayemwacha mume wake na kuolewa na mwanaume mwingine naye anazini. Kwa hiyo si umeachwa, mwanamke sikakuacha, anazini na wewe utazini vile vile. Na mwanaume wewe ukimwacha akienda kuolewa na mwanaume mwingine, umemwacha mke wako naye anazini. Sasa suluhisho ni nini? Suluhisho ni kurejesha hiyo ndoa ikae kwenye laini ili upate utukufu wa Mungu. Hakuna tofauti na hicho. Hiyo ndiyo suluhisho na ndio sababu ya fundisho katika masomo haya leo kupitia channel ya Mikono ya Kristo kwenye kipindi hiki cha Neno la Maarifa. Ninakushukuru kwa kutufuatilia. Najua tunatumia muda mwingi sana kuyafundisha mambo haya, lakini umeendelea kutufuatilia. Nakushukuru sana na Mungu akubariki. Endelea kubarikiwa katika yote, endelea kufunguliwa katika yote. Mungu azidi kukutendea yote yaliyo mema. Mungu azidi kukubariki. Mungu azidi kufungua malango katika maisha yako, uzidi kubarikiwa tena na tena na tena. Usiache kuendelea kufuatilia mafundisho katika channel ya Mikono ya Kristo, kwenye kipindi hiki cha Neno la Maarifa. Yako mambo mengi ambayo yatakufungua, yatakujalia maarifa ya kimungu na utaelewa mbinu mbalimbali za shetani ambazo zinakutawala katika maisha yako, zinazotaka kukufanya usione ufalme wa mbinguni. Ubarikiwe sana kwa kutufuatilia. Kauli mbiu yetu inasema mikono ya Kristo kwa neno la maarifa. Bye bye.